Yes wadau, naleteni mradi mpya viwanja hapa. Ni viwanja vipya kabisa mdau wangu. Hivi viwanja vipo Chanika Nyeburu, jiji la Dar es Salaam, Tanzania wadau wangu. Hivi viwanja kama tunavyoona mdau wangu vipo katikati ya mji na huduma zote za kijamii zinapatikana. Pana maji, pana umeme, pana shule, hospitali. Kama tunavyoona mandhari yake yalivyo mdau wangu, na huku tunakoelekea ndio mandhari ya shule. Kama tunavyoona uwanja wa mpira wapo umekaribia shuleni. Na hiyo inayofuatia ndio shule kama tunavyoiona mdau wangu. Ni shule ya msingi na sekondari ipo maeneo hayo hayo, si mbali na huduma zote za kijamii mdau wangu. Karibu Chanika Nyeburu ujipatie viwanja vipya kabisa hivi hapa, vinauzwa kwa bei poa kabisa mdau wangu. Bei yake ni 3,500,000 tu mdau wangu. Hivi viwanja tumekata futi 45 kwa 45. So viwanja vya kuvikosa mdau wangu hivi hapa, karibuni Chanika Nyeburu. Jipatie viwanja vipya hivi hapa. Tumevikata hizo ndo barabara za mitaa kama tunavyoona. Na ndo mandhari yake mdau wangu viwanja sasa vilipo. Viwanja vipo katikati ya mji kama tunavyoona. Vipo katikati kabisa ya mji mdau wangu. Karibu jipatie viwanja hivi hapa mdau wangu. Vinauzwa kwa bei poa kabisa. Na tunaruhusu kupokea hata kwa awamu mbili au awamu tatu kutokana na hali zetu. Hizi ndo barabara za kuingia katikati ya viwanja mdau wangu. Yaani mazingira ni safi kabisa mdau wangu. Njoo jionee mwenyewe kwa macho yako mdau wangu, ili ujitosheleze ulichokiona mdau wangu. Kama tunavyoona mandhari yake yalivyo, hizi ndo barabara za mitaa. Yaani mdau wangu ni viwanja safi kabisa. Nahitaji kila Mtanzania apate kiwanja kwa bei poa kabisa mdau wangu. Maji, umeme, hospitali, shule, location ziko safi kabisa mdau wangu. Angalia tambalale viwanja vilipo. Mvua imenyesha lakini tunaangalia na viwanja vilivyo. Hapana maji, pako juu, pako tambalale kabisa. Yaani pako safi mdau wangu. Hivi viwanja sio vya kuvikosa mdau wangu. Karibu Chanika Nyeburu mdau wangu, jipatie viwanja vipya kabisa. Vinauzwa kwa bei poa. Bei yake ni 3,500,000 tu. Mandhari kama tunavyoona, hiyo ni shule mdau wangu. Hiyo shule ya msingi na sekondari ipo maeneo hayo. Yaani mtoto atakapojenga nyumba yako mdau wangu, hana haja kupanda daladala. Anavuka barabara tu hapa anaenda shuleni mdau wangu. Kama tunavyoona mandhari yake, yani ni safi kabisa mdau wangu. Hivi viwanja mdau sio vya kuvikosa. Wote mnakaribishwa. Karibuni sana wadau wangu.